E bwana, mambo vipi mahali ulipo? Ikiwa bado hujasubscribe, ninachokuomba ni kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike. Ukifanya hivyo utakuwa unatusapoti kwa namna moja ama nyingine. Kwa jina naitwa Paul Kasikile Saidi. Natumai hapo ulipo wewe ujambo. Leo bwana, nimekuletea mada fupi sana ambayo itakusaidia kukutoa hapo ulipo na kupiga hatua kusonga mbele kifikra. Mada yetu ya leo ni kwamba unawezaje kuishi ndoto zako? Sio kubaki tu unaota, sio kubaki tu unafikiria, lakini sasa ni wakati wa wewe kuishi ndoto zako ambazo umeshaota. Unatakiwa sasa kufanya matendo, kwa sababu kama unavyojua watu wengi wanaishia kuota. Anaota alafu katika maisha yake anaendelea kuota, ina maana anaishi katika maisha ya kuota, akihisi kwamba kila alichokiota ndicho anachokiishi, kumbe bado yuko ndotoni. Sasa nataka wewe utoke katika ndoto, kwa sababu tayari umeshaota. Unachotakiwa kufanya ni kwamba kuziishi sasa zile ndoto zako. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kutambua ndoto zako. Ninachokijua, kila mtu ana matamanio. Kila mtu anatamani kuishi maisha fulani hivi katika maisha yake. Ningetaka kuishi hivi, ningetaka kuishi hivi. Kutokana na yale wewe unayotamani, si kutamani maisha ya watu wengine, no. Mara ukitamani maisha mtu mwingine, inaweza ikakupelekea wewe kufanya kitu ambacho hakistahiki. Unatakiwa kutafuta ile ndoto yako katika uhalisia sasa, kwa sababu sisi tunatamani kuishi maisha fulani. Unatakiwa uielewe sasa ile ndoto yako inazungumziaje. Unatakiwa kuelewa ile ndoto yako unaweza kuishi vipi, kwa sababu huwezi kuishi ndoto yako ikiwa uelewi ndoto yako inazungumza nini. Huwezi kuishi ndoto yako ikiwa hujaelewa ndoto ilimaanisha nini. Unatakiwa utafsiri maana ya ndoto. Zitaenda kutimia ikiwa ukielewesha ama ukijielewesha wewe mwenyewe nini maana ya ndoto yako. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, tunaona ujitambue. Ili uweze kuishi ndoto zako ni lazima ujitambue. Utajitambua vipi? Kuna watu mpaka leo ninavyo rekodi video hii hawajielewi. Kutokujielewa ni kwamba hujui unataka nini, hujui umetoka wapi, hujui unaenda wapi, hujui utafanya nini kesho. Kutokujielewa ni kufanya kitu bila kufikiria. Kwa sababu ikiwa unaelewa kwamba nikifanya jambo hili linaweza kunifanya nifeli katika hiki ninachokifanya, lakini bado unafanya, ina maana wewe hujielewi. Sasa ukitaka kuishi ndoto zako ni lazima wewe uwe ni mtu ambaye unajielewa. Unajijua wewe ni nani, unaelewa mission yako, kwa nini uliumbwa, unajua nini unachokitaka. Hiyo itakusaidia kuishi ndoto zako katika mwaka mpya. Kama unavyojua tuko mwishoni mwa mwaka, na naelewa kuna watu wengi walitamani kuishi ndoto zao tangu mwezi wa kwanza. Leo tuko mwezi wa 12. Umeshawahi kujiuliza ni ndoto ngapi ambazo umezitimiza, ulizoota na ambazo unaziishi leo? Ikiwa vitu vingi ambavyo wewe ulijipangia hujavifanya, hujachelewa. Mwaka unaokuja ni mwaka wako ili uweze kubadilisha kile ambacho ulifeli nacho, uweze kubadilisha njia nyingine ili uweze kufika pale unapotaka. Namba tatu, unatakiwa kumaintain au kushinda vizuizi vyako kisaikolojia. Unajua watu wengi wanaona tu wagonjwa wa hii body tulionayo. Unaweza ukawa mgonjwa wa mwili lakini akili iko sawa. Unaweza ukawa mgonjwa wa akili lakini mwili uko sawa. Ninachomaanisha kwamba unatakiwa uzuie Vizuizi vyako vya kisaikolojia. Kivipi? Wewe ni mtu usiyejizuia kwenye mahusiano. Ukiingia kwenye mahusiano unapenda ujisahau kile unachokitaka, kile ambacho kinaweza kukubadilisha uwe mtu mwingine kesho. Unasahau wewe, unaweka mahusiano kwenye kichwa chako. Mahusiano yanakupeleka mpaka unasahau unataka nini. Mtu asikuongelee vibaya tu, unahangaika. Wewe ni nani usiongelewe vibaya? Na ukiona wewe kila mtu anakuongelea vizuri, basi ujue kuna matatizo sehemu. Unatakiwa ukutane na watu ambao wanapingana na wewe katika maisha. Na haya mambo ndiyo vizuizi vya kisaikolojia ambavyo utakutana navyo. Sasa unatakiwa kuziba madirisha, kuziba milango. Nani aniongelee nini? Kuna mtu anakuambia bwana, yule jamaa huwa habadilishagi nguo, nguo ile anaivaa wiki nzima. Hivi vitu ni vitu vya kawaida. Ikiwa unajua kwa nini ubadilishagi nguo, hakuna kauli ambayo inaweza kukufanya wewe ikuachishe furaha yako au ikutoe kwenye njia yako. Fanya kile unachokiamini, na ikiwa kuna mtu mshauri, uangalie yeye ana nini, amefanya nini, ili aweze kukushauri kile unachokifanya. Sijakataa kushauriwa, lakini kuna watu wengine wanakuja kukushauri kwa sababu ushindwe kile unachokifanya, wanaamini kwamba ukiweza utawaacha mbali. Jambo la nne, tayarisha mradi wako. Unatakiwa uweke mradi wako tayari ili uweze kuishi ndoto zako. Mwakani mwezi wa kwanza ni mwaka mpya. Kile ulichoshindwa mwaka huu unatakiwa uweze mwakani na uweze kusherekea ushindi wako. Tayarisha mradi wako, andika mahali, nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi, nataka ninunue ndege, nataka ninunue nyumba nzuri, nataka nianzishe biashara. Andika mahali unauandaa mradi. Utaanza na kiasi gani cha pesa? Mwaka huu nataka nitengeneze dola 10,000. Unaweka vizuizi, unasema nitapitia hapa, nitapitia hivi, ili niepuke mambo haya, nifike kwenye malengo. Weka mradi wako tayari mezani ili uone, uchore njia za kupitia ili uweze kufika kwenye malengo. Jambo la tano, angalia watu wanaokuzunguka. Ukiwa unazungukwa vibaya, ndugu yangu, utafeli katika mambo yote. Na ndio maana mimi nashaurigi watu kwamba ukiwa hujafanya jambo, usimwambie mtu yeyote, kwa sababu siku ukishindwa, wale watu ndo watakuja, mbona hujafanya? Lakini ukikaa na jambo lako, hata kama ukishindwa, wewe mwenyewe ndio unayejua. Na hata kama ukishindwa hujamwambia mtu yeyote, wewe ndo utajilaumu, wewe ndo utajua ulifeli wapi, kuliko kuambia watu unafanya kitu fulani alafu mwishoni unashindwa. Wale wale watu ndo watakupelekea habari kwa watu kwamba alitangaza kwamba ana jambo fulani, lakini leo yuko wapi? Ameshindwa. Ina maana wale watu ambao unaowatangazia ndo wanakupa macho kuona kile ulichotangaza kweli unakifanyia kazi. Usiseme kitu chako ikiwa bado hujafanya. Mimi natamani kwamba mafanikio yenyewe hache yajitangaze, kwa sababu ukifanya na ukimaliza umeingia katika kuishi ndoto zako, watu wataona, watu wataangalia unachokifanya na watasema kwamba kijana amefanya jambo, ama huyu mzee amefanya jambo, au huyu mama amefanya jambo, au huyu mtoto amefanya jambo, kuliko kutangaza kabla ya action. Jambo la sita, nikumbushe tu kwamba chunguza watu wanaokuzunguka. Watafute watu wazuri ambao wanaweza kukuelekeza kuifikia ndoto yako. Ndoto yako ni ipi? Angalia wale waliofanikiwa katika hiyo ndoto yako. Wafuate, waombe ushauri, wakuelekeze walipitia wapi, walifanya nini, walikutana na nini. Sio tu kukutana na watu ambao wanakukatisha tamaa, sio tu kukutana na watu wanakuambia usifanye, wanakuogopesha usiende mbele kwa kile unachokiamini kwamba wengine waliweza, lakini wao wanakuaminisha kwamba wewe huwezi kwa sababu ya hiki na hiki na hiki.
Angalia mzunguko wako, watu gani wanaokuzunguka. Tafuta watu ambao wataweza kukufikisha kwenye malengo yako. Jambo la sita, chukua sasa hatua, hatua kwa hatua. Kuna wakati katika mwendo wetu kuna kuanguka, kuna kurudi nyuma kidogo, kuna kupumzika. Lakini hatua hizi zisikuregeze, zisikufanye kwamba ukate tamaa. Unatakiwa kuwa motivated kila wakati, kwa sababu katika safari yako ya kuchukua hatua kuna wakati utafeli, lakini haimaanishi kwamba umefika mwisho wa ndoto. Unatakiwa kujua kwamba nikifeli natakiwa nisimame tena, nikidondoka natakiwa nisimame ili niweze kuendelea na safari yangu. Sio jambo la kufanya kwamba wewe ukidondoka umekata tamaa alafu unaanza kuambia watu msijaribu jambo fulani kwa sababu mimi nilijaribu nikashindwa. Hapana. Utaanguka hata mara mbili, mara tatu, lakini mara nne utaweza kuendelea na unatoboa. Kwa hiyo piga hatua sasa, ingia kwenye action, uanze kupiga hatua ili uishi ndoto zako. Namba 7, unatakiwa kujipongeza kwa mafanikio yako. Kila hatua unayoipiga yenye mafanikio unatakiwa kujipongeza. Kuna wakati unatakiwa ulale kwenye hoteli nzuri, kuna wakati unatakiwa nenda na marafiki na familia sehemu mnakula chakula kwenye mgahawa mzuri, unasherehekea mafanikio yako. Sio tu wewe kila siku ni kufanya kazi. Ni kweli kujituma ni kitu kizuri sana, lakini kuna wakati unatakiwa kufurahia, kusherehekea mafanikio yako. Katika miaka 5 hii nimefeli wapi na kipi nilichokiweza? Natakiwa nifanikishe au natakiwa nisherehekee kile ambacho nilichokiweza pamoja na watu wanaonizunguka, wale watu ninaowaamini, wale watu naona kwamba tukiwa nao nafarijika, marafiki, watu wa karibu, watu tuliosoma nao. Unakuwa unasherehekea nao, ile furaha yako inakupa motisha katika kile ambacho kilichobaki ili uweze kukitimiza kwenye ile inayoitwa kwamba unaishi ndoto zako. Namba 8, unatakiwa kujifunza kutokana na makosa uliyoyafanya. Unatakiwa ujifunze kutokana na vikwazo ulivyokutana navyo. Jifunze kutokana na makosa. Ni kweli kuna makosa ambayo utakutana nayo. Baada ya muda unatakiwa kujifunza kwamba haya makosa yalitokana na hiki, yalitokana na hiki, na next time natakiwa niepuke haya makosa, nifanye hivi ili niweze kuendelea. Mtu asiyejifunza kutokana na makosa ni mtu ambaye haelewi anafanya nini, haelewi anataka nini. Kwa sababu kama ulitumia njia fulani, njia hiyo imefeli, kwa nini next time utumie njia hiyo hiyo? Unatakiwa kubadilisha njia, kwa sababu imeonyesha kwamba njia ile ya kwanza haikuwa njia sahihi. Badilisha njia nyingine, alafu utajua kwamba ulikosea ama hujakosea. Usistiki kwa kitu kimoja, kusema kwamba nitajaribu mara 6. No, namaanisha kwamba kuna strategies ambazo unatakiwa kuzijaribu. Ulijaribu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 itakubali. Haimaanishi kwamba unatakiwa kuwa ku give up. No. Ndoto zako, stiki kwenye ndoto zako, lakini strategies unatakiwa ubadilishe, kwa sababu sio zote ambazo zinaweza kukubali kile unachokitaka. Unaweza ukajaribu hii inakataa, unajaribu nyingine inakataa, lakini nyingine ikaja kukubali. Kwa hiyo mambo haya 8 yatakusaidia mwaka mpya unaokuja uishi ndoto zako, lakini usibaki kwenye ndoto tu unaota. Nataka watu ambao wanakataa kubaki kwenye ndoto usingizini, lakini wanaingia kwenye action ili waweze kuishi ndoto zao. Ikiwa bado hujasubscribe, subscribe, share, comment na kulike ili uweze kuendelea kutusapoti. Endelea kujifunza kutoka kwangu.